Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimna bi nuril fahmi tuwaddihu lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyub.
Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad. Salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimna binuril fahmi wa tuwaddihu lana ma ashkala hatta ufhima innaka ta'lamu wa la na'lamu innaka 'allamul ghuyubi. Tunaendelea ndugu zangu na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhab al-Imam Shafi'i,
Tunaendelea ndugu zangu na kitabu chetu Matnul Ghaya ala madhhab al-Imam Shafi'i,
na leo insha Allah taala tutajifunza na kukumbushana na kuelekezana
na leo insha Allah taala tutajifunza kukumbushana na kuelekezana
masuala yanayohusiana na damu zinazowatoka
masuala yanayohusiana damu zinazowatoka
wanawake.
wanawake.
Ingawa sisi wanamume hatutoki na hizo damu, lakini kwa kuwa ni somo ambalo liko katika sheria ya dini ya Kiislamu,
Ingawa sisi wanamume hatutoki na hizo damu, lakini kwa kuwa ni somo ambalo liko katika sheria ya dini ya Kiislamu,
hatuwezi kusema kwamba wasome tu hawa wanawake wenyewe ndio wanaohusika na hili.
hatuwezi kusema kwamba wasome tu hawa wanawake wenyewe ndio wanaohusika na hili.
Hapana, tutasoma kwa sababu ni elimu,
Hapana, tutasoma kwa sababu ni elimu,
na ili tukishaelewa tutaweza kuwafahamisha na kuwaelekeza hao wake zetu, na kwa ujumla wanawake wa Kiislamu tutawaelekeza pale sisi tunapokuwa tumefahamu.
na ili tukishaelewa tutaweza kuwafahamisha na kuwaelekeza hao zetu, na kwa ujumla wanawake wa Kiislamu tutawaelekeza pale sisi tunapokuwa tumefahamu.
Lakini ni vyema sana kwa wao wanawake wakajifunza
Lakini ni vyema sana kwa wao wanawake wakajifunza
hizo damu zinazotoka wanawake, wakajifundisha, wakaelewa dini yao nini imeelekeza kuhusu masuala ya damu hizo zinazotoka wanawake.
hizo damu zinazotoka wanawake, wakajifundisha, wakaelewa dini yao nini imeelekeza kuhusu masuala ya damu hizo zinazotoka.
Faslun wa yakhruju min alfarji thalathatu dima'in,
Faslun wa yakhruju min alfarji thalathatu dima'in,
zinazotoka wa yakhruju min alfarji, yatoka katika tupu ya mwanamke ya mbele, thalathatu dima'in,
zinazotoka wa yakhruju min alfarji, yatoka katika tupu ya mwanamke ya mbele, thalathatu dima'in,
aina tatu ya damu, damu tatu zinatoka katika tupu ya mwanamke ya mbele.
aina tatu ya damu, damu tatu zinatoka katika tupu ya mwanamke ya mbele.
Na
Na
mtu anaweza kufikiri na kutoa kashfa na maneno ya hovyo kwamba mbona kama kuelezea hizi damu tena zinazotoka katika utupu wa mwanamke wa mbele ni kama matusi.
mtu anaweza kufikiri na kutoa kashfa na maneno ya hovyo kwamba mbona kama kuelezea hizi damu tena zinazotoka katika utupu wa mwanamke wa mbele ni kama matusi.
Hapana, si matusi, bali hivi ndivyo dini inataka tuwafahamishe wapate kujua.
Hapana, si matusi, bali hivi ndivyo dini inataka tuwafahamishe wapate kujua.
Na lao ingekuwa haya ni matusi, basi Uislamu usingeyaelekeza.
Na lao ingekuwa haya ni matusi, basi Uislamu usingeyaelekeza.
Kwa hivyo hapa hakuna budi, lazima tutoe maelekezo, lazima tufundishwe, na Uislamu ushaweka sheria yake kwamba haya ni mafunzo ya Kiislamu.
Kwa hivyo hapa hakuna budi, lazima tutoe maelekezo, lazima tufundishwe, na Uislamu ushaweka sheria yake kwamba haya ni mafunzo ya Kiislamu.
Kwa hivyo si matusi.
Kwa hivyo si matusi.
Kwa kama kuna mtu anakuwa na fikra hizo, mbona sasa unaeleza mambo ya aibu za wanawake?
Kwa kama kuna mtu anakuwa na fikra hizo, mbona sasa unaeleza mambo aibu za wanawake, si aibu, bali Uislamu umetuelekeza hivyo.
Si aibu, bali ndio Uislamu umetuelekeza hivyo. Kwa hiyo yakhruju min alfarji thalathatu dima'in,
Kwa hiyo wayakhruju min alfarji thalathatu dimai,
vinavyotoka katika tupu ya mwanamke ya mbele ni damu tatu.
vinavyotoka katika tupu ya mwanamke ya mbele ni damu tatu.
Aina za damu ziko tatu, hizo zinatoka katika utupu wa mwanamke.
Aina za damu ziko tatu, hizo zinatoka katika utupu wa mwanamke.
Kwanza, damul haidhi wan nifasi walistihadati.
Kwanza, damu lhaidhi wan nifasi walistihadati.
Kuna damu alhaidhi, kuna damu ya hedhi,
Kuna damu lhaidhi, kuna damu ya hedhi,
wan nifasi, na kuna damu ya nifasi, walistihadha, na kuna damu kithiri, inaitwa damu ya ugonjwa.
wanifasi, na kuna damu ya nifasi, walistihadha, na kuna damu kithiri, inaitwa damu ya ugonjwa.
Ittafaqa almuslimuna ala anna ad-dimaa allati takhruju min arrahimi thalathatun.
Ittafaqa almuslimuna ala anna ad-dimaa allati takhruju min arrahmi thalathatu.
Wanazuoni wetu wa ahlu sunna wal jamaa wameafikiana wote kwamba damu zinazotoka kutoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke thalathatun, ziko tatu.
Wanazuoni wetu wa ahlu sunna wal jamaa wameafikiana wote kwamba damu zinazotoka kutoka katika mfuko wa uzazi wa mwanamke thalathatun, ziko tatu.
Damu haidhin, kuna damu ya hedhi, wa huwa alkhariju ala jihati siha.
Damu haidhin, kuna damu ya hedhi, khariju ala jihati siha.
Hii damu ni ile inayotoka kwa njia ya kwamba ndiyo uzima.
Hii damu ni ile inayotoka kwa njia ya kwamba ndio uzima.
Mwanamke anapotokwa na hedhi ndiyo mzima.
Mwanamke anapotokwa na hedhi ndio mzima.
Wa damu istihadati, na kuna damu ya ugonjwa.
Wa damu istihadhati, na kuna damu ya ugonjwa.
Wa huwa alkhariju ala jihati almaradhi, hii inatoka katika njia ya ugonjwa.
Wa huwa alkhariju ala jihati almaradhi, hii inatoka katika njia ya ugonjwa.
Wa annahu ghairu dami alhaidh, na kwamba damu kithiri si damu ya hedhi.
Wa annahu ghairu dami alhaidh, na kwamba damu si damu ya hedhi.
Na tatu, kuna damu nyingine ambayo umeafikiana wanazuoni zinatoka katika kwa wanawake, wa damu nifasin, damu ya nifasi.
Na tatu, kuna damu nyingine ambayo umeafikiana wanazuoni zinatoka katika kwa wanawake, wa damu nifasi, damu ya nifasi.
Wa huwa alkhariju ma'a alwaladi, ni ile inayotoka na kutoka mtoto pamoja na kutoka mtoto.
Wa huwa alkhariju ma'a alwaladi, ni ile inayotoka na kutoka mtoto pamoja na kutoka mtoto.
Hivi ndivyo walivyoafikiana wanazuoni wetu wa Ahlu Sunna wal Jamaa kuzitambua damu za hedhi.
Hivi ndivyo walivyoafikiana wanazuoni wetu Sunna wal Jamaa kuzitambua damu za falhaidhu, basi hedhi katika madhhabu Shafi huwa damu alkhariju min farji almar'ati ala sabili siha.
Falhaidhu, basi hedhi katika madhhabu Shafi huwa damu alkhariju min farji almar'ati ala sabili siha. Sasa na jamhuri kule na namna walivyoafikiana wanazuoni kwamba ni damu inayotoka katika tupu ya mbele ya mwanamke
Sasa na jamhuri kule na namna walivyoafikiana wanazuoni ni damu inayotoka katika ya mbele ya mwanamke
ala sabili siha, kwa njia ya uzima, kwamba kutoka na hedhi ndio uzima.
ala sabili siha, kwa njia ya uzima, kutoka na hedhi ndio uzima.
Na
Na
naam,
naam,
min ghairi sababi alwilada, inatoka damu hii bila ya sababu ya kuzaa.
min ghairi sababi wilada, inatoka damu bila ya sababu ya kuzaa.
Walaunuhu, na rangi ya damu hii aswadu muhtadimun ladhaun, aswadun muhtadimun ladhaun, ni damu
Walaunuhu, na rangi ya damu hii aswadu muhtadimun ladhaun, aswadun muhtadimun ladhaun, ni damu
rangi yake ni nyeusi hivi,
rangi yake ni nyeusi hivi,
ni kali na inachoma.
ni kali na inachoma.
Muhtadimun ladhaun, ni kali na inachoma.
Muhtadimun ladhaun, ni kali na inachoma.
Hili la kuitambua rangi ya hedhi, ikhtalafa alfuqahau fi sufrati walqudrati, wanazuoni wametofautiana pale damu hiyo inapotoka ikiwa ni ya njano inayoendea kuwa nyeupe, walqudrati, inapotoka ya brauni inayoelekea kwenye weupe.
Hili la kuitambua rangi ya hedhi, ikhtalafa alfuqahau fi sufrati walqudrati, wanazuoni wametofautiana pale damu hiyo inapotoka ikiwa ni ya njano inayoendea kuwa nyeupe, walqudrati, inapotoka ya brauni inayoelekea kwenye weupe.
Hal hiya haidhun am la?
Hal hiya haidhun am la?
Je, hiyo itakuwa ni hedhi au hapana?
Hiyo itakuwa ni hedhi au hapana?
Faraat jamaatun annaha haidhun, kuna wanazuoni walioona kwamba hiyo ni hedhi.
Faraat jamaatun annaha haidhun, kuna wanazuoni walioona kwamba hiyo ni hedhi.
Kuna kundi la wanazuoni wamekwenda hivyo.
Kundi la wanazuoni wamekwenda hivyo.
Fi ayami alhaidhi, katika masiku yale ya hedhi, ikawa inatoka ya rangi ya namna hiyo, sufra au alqudra, basi ni hedhi.
Fi ayami alhaidhi, katika masiku yale ya hedhi, ikawa inatoka ya rangi ya namna hiyo, sufra au alqudra, basi ni hedhi.
Wabihi, na kwa kauli hii, qala Shafi'i wa Abu Hanifata, ndiyo kauli aliyoitumia na kutuelekeza alimamu Shafi'i na alimamu Abi Hanifa.
Wabihi, na kwa kauli hii, qala Shafi'i wa Abu Hanifata, ndiyo kauli aliyoitumia na kutuelekeza alimamu Shafi'i na alimamu Abi Hanifa.
Waruya mithlu dhalik, na imepokelewa maelezo kama hayo Malikin, kutoka kwa alimamu Malik.
Waruya mithlu dhalik, imepokelewa maelezo kama hayo Malikin, kutoka kwa alimamu Malik.
Wa filmu Mudawwana, na katika kitabu kinachoitwa Mudawwana cha alimamu Malik, anna sufrata wal qudrata haidun, kwamba
Wa filmu Mudawwana, katika kitabu kinachoitwa Mudawwana cha alimamu anna sufrata walqudrata haidun, kwamba.